Hivyo siku ya leo
We are going to look at one topic,
tunaenda kutazama mada moja, na hii mada
and this topic, it is good we pay attention
ni vyema tukaweze kumakinika
as the Holy Spirit speaks to us.
vile ambavyo Roho Mtakatifu atakavyonena nasi.
So this topic is pride is danger in Christian life.
Hii mada,
Pride, pride.
kiburi ni hatari katika maisha ya Mkristo.
So flag it red, flag it red.
Iweke, itia bendera nyekundu,
And when you flag something red,
na ukitia kitu nyekundu
it means there is danger.
inamaanisha kwamba kuna hatari, kumaanisha
Meaning that you have to take note of that.
kwamba inabidi umakinike sana kwa sababu ya hiyo.
Actually, you say there is a no-go zone.
Hata hivyo inasemekana kwamba ni mahali ambapo ustahili kukanyaga kabisa.
So, blessed people,
Kwa hivyo watu wabarikiwa,
do you know that there is one sin
je, wafahamu kwamba kuna dhambi moja
that which has come into the world,
ambayo imegeukia ulimwengu
and it is so common?
na ni ya kawaida sana,
It has gone undetected.
imekuwa ambayo watu hawawezi kuigundua,
It has not been detected by the church.
haijagunduliwa na kanisa.
And this sin is pride.
Na hii dhambi ni kiburi.
Pride is a cancer
Kiburi ni saratani
that is affecting the church today.
ambayo inadhuru kanisa ya leo.
And cancer is a chronic disease,
Na saratani ni gonjwa mbaya kabisa,
debilitating, debilitating disease,
ni ugonjwa ambayo unasorotesha sana,
which when it affects somebody,
ambapo inapomdhuru mtu ni hali
it is a condition that decreases
ambayo inashusha sana,
productivity of the life of that person.
inashukisha sana ile hali ya uzalishaji huyo mtu.
And today, I want us to look at what is pride
Na siku ya leo ningependa tutazame kiburi ni nini
in the context of the world and also in the Bible.
katika muktadha wa neno na katika Biblia.
Number two, we want to look at pride, and we say that pride is the greatest enemy of God.
Ya pili, ningependa tutazame kiburi, na tunasema kwamba kiburi ni adui mkubwa wa Mungu.
Father, we want to look at pride
Ndio maana tunataka kutazama kiburi
and look at it as pride leads to destruction.
na tutazame vile ambavyo kiburi kinaelekeza katika hali ya kuangamiza, na hatimaye
Then finally, we look at how to kill pride.
tutazame vile ambavyo tunasangamiza kiburi.
And today, brethren,
Na siku ya leo wapendwa,
we want to open our topic, our teaching,
ningependa tufungue mafundisho yetu
and with the book of Proverbs.
na kitabu cha Methali.
But before we go there,
Lakini kabla tuende mahali pale,
we are saying that pride is the dangerous sin in the world.
tunasema kwamba kiburi ndiyo dhambi hatari zaidi katika ulimwengu.
I've said pride is a cancer.
Nimesema kwamba kiburi ni saratani,
It is a spiritual cancer which affects the spirit of the church,
ni saratani ya kiroho ambayo inaathiri hali ya kiroho ya kanisa, ya kondoo wa Kristo.
of the sheep of Christ. Pride is the greatest thing in the Bible.
Kiburi ni kitu kikubwa sana katika Biblia.
It is a mental and moral condition.
Ni
It is a mental and moral condition.
hali ya kiakili na ya kimaadili,
And it is the greatest enemy of God.
na ni adui mkubwa sana wa Mungu.
So pride has made devil, devil.
Kwa hivyo kiburi imemfanya shetani shetani.
So
Kwa hivyo kupitia hiyo,
the truth is that
ukweli ni kuwa
pride is one sin
kiburi ni dhambi moja
that every person battles with.
ambayo mtu kila wakati anapigana nayo.
Every Christian battles with.
Kila Mkristo anapigana nayo,
But they never confess.
lakini kila wakati akiri.
So pride, it presents itself with self-confidence,
Kwa hivyo kiburi inajionyesha yenyewe katika hali ya ujasiri,
ambition,
nia,
opinionated,
kuwa na maoni,
domineering.
utawala.
Domineering. Can we help him? Can we help him, please? So that we can go. I have only 45 minutes. So, pride is the cause of rebellion. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So, pride is the cause of rebellion.
Kwa hivyo kiburi ni sababu ya uasi.
So it lifts man up in defiance of God,
Kwa hivyo inamsababisha mtu kumwepuka Mungu
against the Lord God Almighty.
dhidi ya Mungu mkuu mwenyezi.
So it is the sin that is opposed directly
Kwa hivyo ni dhambi ambayo inapinga moja kwa moja
to the character of Jesus Christ,
kutokana na huruka ya Yesu Kristo,
who even though he was God and is equal to God,
ambaye ijapokuwa yeye alikuwa Mungu na anasawazishwa na Mungu, alinyenyekea mwenyewe
humbled himself to a servant to serve.
kuwa mtumishi wa kutumika.
He took the fall.
Alichukua mwanguko.
So the church has made pride as a virtue.
Kwa hivyo kanisa limesababisha kiburi kuwa swala.
So the church will hear people of the church say,
Kwa hivyo kanisa litasikia watu wa kanisa wakisema, mimi niko najivunia kitu fulani.
I'm proud of, I pride with,
Mimi najivunia kitu fulani.
I'm proud of so many times.
Niko na kiburi na mambo mengi sana.
Making it a virtue.
Wakifanya kuwa jambo fulani.
Proud of technology,
Wakiwa wanajivunia teknolojia, wanajivunia rasilimali,
proud of material, proud of what you have.
wanajivunia kile walicho nacho.
But I want to tell you that pride is the greatest sin.
Lakini ningependa kuambieni kwamba kiburi ndio dhambi kubwa sana.
And pride is the one that made devil devil.
Na kiburi ndicho kilisababisha shetani kuwa shetani.
So let us look at the book of Proverbs 16:18.
Kwa hivyo tutazame kitabu cha Mithali 16:18.
Proverbs 16:18.
Mithali 16 mstari wa 18.
So blessed people, let us look at Proverbs 16:18
Watu wa dhamani, tutazame kitabu cha Mithali 16 mstari wa 18.
so that we can see what is pride and what should we know about it.
Ili tupate kujua kiburi ni nini na tufanye nini kuhusiana na hilo.
And as church, what should we brag?
Katika hili kanisa, je, tunafaa tufanye nini?
So 16:18, it says, the Bible says, the Lord detests all the proud of heart.
Kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko.
Be sure of this.
Kuwa na uhakika na hili,
They will not go unpunished.
haitaenda bila kuadhibiwa.
So the Bible tells us
Kwa hivyo Biblia inatuambia
that pride, it's a fall, and it is a spiritual ruin
kwamba kiburi ni mwanguko na ni maangamizi ya kiroho ambayo inaongoza katika uasi
that leads to rebellion, hard-heartedness,
na
hard rongumu.
roho ngumu,
Then it takes you to judgment.
basi itakuongoza katika hukumu.
So the Lord God knew, and he knows that pride will destroy us.
Kwa hiyo Bwana Mungu alijua na anajua kwamba kiburi kitatuangamiza.
And that is why you hear King David say
Ndio sababu namuona Mfalme Daudi akisema
in Psalms 31:23,
katika Zaburi 21:33,
Psalms 21, 31, sorry, 23,
Zaburi 31 samahani
23.
23,
And the Bible says,
na Biblia inasema,
love the Lord, all his saints. The Lord preserves the faithful, but the proud he pays back in full.
mpendeni Bwana ninyi watakatifu wake wote. Bwana huwahifadhi waaminifu, lakini wenye kiburi huwalipiza kikamilifu.
So you hear the Lord say
Kwa hivyo unamsikia Bwana akisema
that pride pays back in full,
kwamba kiburi kinalipa kikamilifu,
but the Lord will pay it with judgment.
lakini Bwana atailipiza na hukumu.
So let us look at 1 Peter 5.
Kwa hivyo tazame Petro wa kwanza 5.
Let us look at 1 Peter 5.
Tutazame kitabu cha Petro wa kwanza 5.
And the Bible says, 1 Peter 5:5. So we can 1 Peter 5:5c, it says that the God opposes sin.
Biblia inasema ya kwamba Mungu anakipinga kiburi.
He does not like pride.
Hapendi kiburi.
And let us read.
Na tusome Petro wa kwanza 5.
Read C of it. Where God opposes the proud, but gives grace to the humble. It is 1 Peter 5, verse 5.
Ni Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza, maandiko inasema, vivyo hivyo ninyi mlivyojawa watiini wazee, nanyi nyote imewapasa kujivika unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wenye wanyenyekevu neema.
So God opposes pride and gives grace to the humble.
Kwa hivyo Mungu hupinga wenye kiburi kisha anawapa wanyenyekevu neema.
So when you look at the book of Matthew 23:12,
Unapotazama kitabu cha Mathayo 23:12,
book of Matthew
kitabu cha Mathayo
23:12,
23:12,
the Bible says,
Biblia inasema,
and I'm going to read verse A, number A of 12.
nitasoma Mathayo 23:12a.
So the Bible says this.
Hivyo Biblia inasema hivi,
For whoever exalts himself will be humbled.
kwa kuwa yeyote atakayejikweza atashushwa.
So the Bible tells us that exaltation the Lord does not like.
Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba kujitukuza Mungu hapendi,
So it is not in the will of God that we exalt ourselves.
kwamba sio katika mapenzi ya Mungu kwamba tukaweze kujitukuza,
Because we know that when exaltation happens,
kwa sababu tunajua kwamba wakati unajitukuza
God will humble us.
Mungu atatunyenyekesha.
So let us also look at pride is the greatest enemy. That is our point 2.
Hiyo ni hoja yetu ya pili, kwamba kiburi ni adui wetu mkubwa.
And we want to reiterate this.
Na tunataka kusisitiza haya
Devil became devil
kwamba shetani alifanyika shetani kwa sababu ya kiburi.
because of pride. So you can trace pride all the way back.
Kwa hivyo unaweza kuona kiburi tangu pale mwanzo,
Tangu pale mwanzo, yes.
tangu pale mwanzo.
So it was the very first sin.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa dhambi ya kwanza hasa.
This sin was there before Adam and Eve fell.
Hii dhambi ilikuwepo kabla Adamu na Hawa waanguke.
It was there before Cain killed or murdered Abel.
Ilikuwepo hapo mwanzo kabla Kaini amue Abeli.
Pride was in the heart of Lucifer.
Kiburi ilikuwa katika moyo wa Lusifa.
It was in the heart of Lucifer that is why
Ilikuwa katika moyo wa Lusifa, ndio sababu
he came and deceived man.
alikuja akamdanganya mwanadamu.
So he comes with a pretense,
Kwa hivyo anakuja na kujikinai na udanganyifu, na anataka kudanganya mwanadamu
and he wants to cheat man because pride was in him.
kwa sababu kiburi kilikuwa ndani mwake.
So you will hear devil in Isaiah 14:13.
Kwa hivyo hapa tunapata katika shetani kwa Isaya 14
You will hear him say so many blasphemous words.
mstari wa 13, utaona akikiri maneno ya kumkufuru.
Isaiah, the book of Isaiah 14,
Isaya 14
and we are reading 13 to 14.
tunasoma 13 hadi 14.
You say in your heart, I will ascend to heaven.
Samahani, Isaya 14 mstari wa 13. Ulisema moyoni mwako, nitapanda hadi juu mbinguni,
I will raise my throne above the stars of God.
nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu,
I will sit enthroned on the mount of assembly,
nitaketi nimeenzwa juu ya mlima wa kusanyiko,
on the utmost heights of the sacred mountain.
kwenye vimo vya juu sana vya mlima mtakatifu.
I will ascend above the tops of the clouds.
Nitapaa juu kupita mawingu,
I will make myself like the Most High.
nitajifanya kama yeye aliye juu sana.
Those are blasphemous words of Shaitan.
Hayo ni maneno ya kukufuru ya shetani.
He is saying high 5 good times.
Anasema mara tano.
He is talking about how high he wants to be.
Ananena jinsi anataka kuwa wa juu, jinsi anataka kuwa mkubwa.
How great he wants to be. He really wants to cause a cosmic coup in heaven.
Anataka kuleta utata juu mbinguni.
So pride is the purest form.
Na basi kiburi hiyo ni hali yake safi kabisa.
And this form is where the creature exalts itself above the creator.
Na hii hali, hapo ndipo yule kiumbe anajiinua juu ya muumbaji.
And this pride made Satan to be casted away from heaven.
Na hii kiburi inamfanya shetani kutupwa kutoka juu mbinguni.
So when you read Genesis chapter 3,
Wakati unasoma Mwanzo mlango wa 3,
you find that Satan comes
unampata shetani anakuja.
in form of a righteous man.
Anaonekana mtu mwenye haki, naye yuko hapa yuadanganya.
And he is here cheating man and telling Eve, did God say that when you eat of the fruit that is in the garden,
Anamdanganya mwanadamu akimwambia Hawa, je, Mungu hakusema ya kwamba ukila ule tunda ambayo iko kwenye bustani
you shall not die, but you shall be like God?
wewe hautakufa, lakini utafanyika kuwa kama Mungu?
So this is pride that caused Satan to be devil, the adversary of God.
Na basi hii ni kiburi ambayo ilimsababisha shetani au yule shetani aanze kuwa kinyume na Mungu.
So now he taught Eve,
Na sasa anaongea.
he taught man, Eve
Alimfunza Hawa, alimfunza Adamu na Hawa
and Adam, that when they eat of that fruit,
ya kwamba wakiweza kula kwenye hiyo tunda, kwamba macho yao yatafunguliwa nao watafanyika kuwa kama Mungu.
their eyes will be open and that they will be like God. Echoing what we have read from Isaiah 14.
Akiweza kutoa yale maneno tumeisoma kwenye Isaia 14.
Yes, because according to him,
Kwa sababu kulingana na yeye,
he is exalted.
yeye ameinuliwa, yeye ni mkubwa kumshinda Mungu,
He's bigger than God. And yet he was created by God.
ilhali aliumbwa naye Mungu.
So he's telling man, you don't need to submit.
Na basi anamwambia mwanadamu, wewe haupaswi kujitiisha, unaweza kujiinua,
You can elevate yourself. You can be your own authority.
unaweza kuwa mwenye mamlaka wewe mwenyewe.
Devil is telling man
Na basi Ibilisi anamwambia mwanadamu, wewe uwe mwenye kiburi, unaweza danganya wakati wowote.
that you be arrogant. You can deceive anytime. But I want to tell us today
Lakini nataka kutuambia siku ya leo ya kwamba kiburi, kwa sababu ya kiburi
that pride, because of pride, which led to deception,
ambayo inaongoza udanganyifu, ilimfanya mwanadamu kuanguka.
it made man fell. Our third topic,
Na basi topiki yetu ya tatu,
pride leads to destruction.
na basi hiyo kiburi inaelekeza uangamizi.
Proverbs 16:18 has taught us that pride becomes before a fall.
Na kitabu cha Mithali 16:18 inaeleza ya kwamba kiburi inakuja kabla mwanguko.
This is very true.
Hii ni kweli kabisa.
And blessed people, I want us to look at two characters in the Bible.
Na watu wa dhamani, nataka tuangalie watu wawili kwenye Biblia,
But we look at one because of time.
lakini tutamtazama moja kwa sababu ya wakati.
When we get another time, we'll look at the other one.
Wakati tutapata muda mwingine tutamtazama yule mwingine.
But these are two great kings.
Lakini hawa ni wafalme wawili, walikuwa wazuri mno,
They were so good. They were so much elevated by God.
walikuwa wamekwezwa sana naye Mungu.
These kings in the Old Testament
Ukiangalia kwenye Agano la Kale
are found in 2 Chronicles,
utapata kwenye Mambo ya Nyakati
chapters 25 and 26.
mlango wa 25 na 26.
So in chapter 25, you find that King Amaziah,
Katika mlango wa 25 utampata mfalme Amasia.
who was a very good king, and in 26 chapter, you'll find King Uzziah.
Alikuwa ni mfalme mzuri sana. Na 26 utampata mfalme Uzia.
The relationship between these two men,
Na ile uhusiano kati ya hawa wawili, hawa wafalme wawili walikuwa ni wafalme wa Yuda.
these kings, they were kings of Judah. Amaziah was the father of King Uzziah,
Amazia alikuwa ndiye baba wa mfalme Uzia,
and therefore they ruled Judah.
na hivyo waliweza kutawala Yuda.
So King Amaziah became king of Judah when he was 25 years,
Na mfalme Amazia akakuwa mfalme wa Yuda wakati alikuwa na miaka 25.
and he ruled for 29 years.
Akaweza kutawala kwa miaka 29.
So he was there between 792 to 767 BC.
Alikuwa pale yapata 792 na 767 kabla ya kuja kwake Kristo.
And King Uzziah, his son,
Na mfalme Uzia mwanawe,
when he took over the reins,
wakati alichukua utawala
he was 16 years.
alikuwa miaka 16, naye akatawala kwa miaka 52 kati ya 792 hadi 740 kabla ya kuja kwa Kristo.
And he reigned for 52 years. Between 792 to 740 BC. So you find that between these kingdoms,
Unaona, kati ya hizi falme,
the son and the father were ruling together.
mwana pamoja na baba walikuwa wanatawala kwa wakati mmoja.
So the son was able to observe what the father was doing.
Na basi mwana aliweza kutazama kile baba alikuwa anafanya.
The son, King Uzziah, lived in the palace.
Na yule mfalme Uzia aliishi kwenye kasri.
So he was able to see all what his father was doing.
Aliweza kuona kile ambacho babake yule alikuwa akitenda.
So these kings, they had two
Na basi hawa wafalme walikuwa wawili.
times. They had two times
Walikuwa na mara mbili
which characterized their kingship.
ambaye iliweza kutoa ile hulka yao ya kuwa ufalme.
One time, they were good, very good.
Mara ya kwanza walikuwa wazuri sana, lakini wakati wa pili walikuwa wabaya sana.
But another time, very bad time. And therefore, let us now look at this book of, let us look so that we can build on that.
Na hivyo basi wacha tuitazame ili tuweze kujengea pale.
What does Psalms, the book of Psalms 101:5 tells us?
Na kitabu cha Zaburi 101 mstari wa 5 inatuambia nini?
Psalms 101,
Zaburi 101
verse 5.
mstari wake wa 5,
So that we can be able to build and see
ili tuweze kuona
how the Lord God loves man
jinsi vile Bwana Mungu Mwenyezi anampenda mwanadamu
from the beginning when you say, Lord, I accept you.
kuanzia mwanzo, wakati unaposema Bwana nakukubali.
But what happened when you are so endowed?
Lakini nini inatendeka wakati unaenda chini?
So let us read the B of it, and it says,
Wacha tusome kidogo yake, naye inasema,
but let us start from one. Let us start from the beginning of the verse. Whoever slanders his neighbor in secret, him will I put to silence. Whoever has hot eyes and a proud heart, him I will not endure.
kila amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamnyamazisha. Mwenye macho ya dharau na moyo wa kiburi, huyo sitamvumilia.
Let us look at Proverbs, the book of Proverbs 16,
Wacha tusome kitabu cha Mithali 16 mstari wake wa 5.
verse 5. Brethren, we are trying to look at what is this pride
Wapendwa, tunajaribu kuchambua hii kiburi ni nini
and what does the Bible say about it.
na Biblia inasema nini kuihusu.
So, verse 5, it says,
Mstari wa 5 anasema,
the Lord detests all the proud of heart. Be sure of this, they will not go unpunished.
Bwana huwachukia sana wote wenye kiburi cha moyo. Uwe na haki kwa hili, hawa hawataepuka kuadhibiwa.
So, taking glory to something, for something that should go to God.
Kuchukua utukufu kwa kile ambacho kinapaswa kumwelekea Mungu.
Let us all know that God detests anyone who wants to take his glory from him.
Wacha na tujue ya kwamba Mungu anachukizwa na yoyote yule ambaye anataka kuchukua utukufu kwake.
All the glory and honor belongs to the Lord.
Utukufu wote na heshima ni wake Bwana.
That's why he's warning us in the book
Hiyo ndio sababu anatuonya kwenye Biblia
that honor and glory is only his.
ya kwamba heshima na utukufu ni yake mwenyewe.
So let us look at King Amaziah in chapter 25, verse 2.
Wacha tumtazame Mfalme Amazia mlango wa 25 mstari wa 2.
That is the book of Second Chronicles.
Hiyo ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili.
So at your own time, you'll go and read that story, oh, what King Amaziah did.
Wakati wako mwenyewe utaenda kusoma hiyo hadithi yote mzima, kile ambacho Mfalme Amazia alifanya.
But for the sake of capturing what pride is,
Lakini kwa sababu ya kuweza kunasa kile kiburi ni nini,
we are going to do some verses.
tunaenda kusoma baadhi ya maandiko.
So then, verse 2,
Na basi mstari wa 2,
King Amaziah did what was right in the eyes of the Lord, but not wholeheartedly.
Mfalme Amazia akatenda yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini sio kwa moyo wake wote.
So underline that word, wholeheartedly.
Weka mstari hiyo neno kwa moyo wake wote.
A full heart.
Moyo mzima.
A heart that was not delivered.
Moyo ambao haukuwa umekombolewa.
So King Amaziah started with what was right.
Mfalme Amazia alianza na kile kilichokuwa mema,
But he did not have a royal heart.
lakini hakukuwa na moyo wa ukuhani.
So his good years
Na hizo miaka yake mazuri zilikuwa na utiifu,
were marked with obedience, were marked with divine blessings by the Lord,
zilikuwa na baraka teletele kutoka kwa Mungu, zilikuwa na baraka.
were marked with blessings. So you read that chapter from verse 1 to 13 and you'll find, oh, what happened to King Amaziah.
Utasoma hiyo fungu yote mzima kuanzia mstari wa kwanza hadi 13 uone kilichomtendekea Amazia.
So you'll find that in verse 5,
Utaipata ya kwamba kwa mstari wa 5
King Amaziah, in his disposal, were 300,000 young men
Mfalme Amazia katika wakati wake kulikuwa na vijana 300,000
who were good at military combatant. Oh, what do military people say? Military combat or combatment.
ambao walikuwa wazuri kwenye vita ya jeshi.
And therefore, it means that Judah,
Na hivyo basi inamaanisha kwamba Yuda
led by King Amaziah,
ikiongozwa na mfalme Amazia
they could easily capture their enemies.
wangeweza kwa urahisi kuteka nyara maadui wao.
Of course, we have seen in chapter 2, in verse 2,
Hata hivyo tumeona kwenye mstari wa 2
that his good years were filled with blessing, victory, and love of God.
ya kwamba katika miaka yake mema ilikuwa na ushindi, baraka na utiifu kutoka kwake Mungu.
So you'll also find in verse 6
Na pia utapata kwenye mstari wa 6
that he went ahead to hire
kwamba alienda mbele hata kukodesha.
some soldiers from Israel
Alienda mbele hata kwenda kutafuta majeshi kwa ajili ya Israeli
so that they can join his team or his military
ili waweze kuungana na kambi yake ya jeshi ili waweze kumshinda yule adui.
to fight the enemies. But think of this.
Lakini wazia hii,
Judah is a country chosen by God.
Juda ni ile taifa iliyoteuliwa na Mungu,
And he does not want his glory to be shared with anyone.
naye Mungu hataki utukufu wake ukashirikiwe na yeyote yule.
So King Amaziah's heart was not royal.
Na basi moyo wake mfalme Amazia haikuwa ya ukuhani.
So now, what happens is that
Na hivyo basi kilichotendeka ni kwamba
in verse 7, you look at it and you find that, yes,
mstari wa 7 utaitizama na utapata kwamba
that the Lord God Almighty sends a prophet
Mungu mkuu mwenyezi alituma nabii
to King Amaziah
kwa mfalme Amazia
to warn him about and on diminishing the will of God.
kuweza kumuonya kuhusu kuweza kudunisha ile mapenzi yake Mungu.
And therefore he sent him with a counsel.
Akamtuma ushauri.
Let us look at, just read verse 7.
Wacha tusome mstari wa 7.
Verse 7, what does it say?
Mstari wa 7 unasema nini?
But a man of God came to him and said, O king, these troops from Israel must not march with you, for the Lord is not with Israel, not with any of the people of Ephraim. Even if you go and fight courageously in the battle, God will overthrow you before the enemy, for God has the power to help or to overthrow.
Lakini mtu wa Mungu akamkujia na kumwambia, e mfalme, haya majeshi kutoka Israeli kamwe usiyaruhusu yaende pamoja na wewe, kwa kuwa Bwana hayuko pamoja na Israeli, wala hayupo pamoja na yoyote wa watu wa Efraimu. Hata kama ukienda na kupigana kwa ujasiri katika vita, Mungu atakufanya ukimbie mbele ya adui, kwa kuwa Mungu anao uwezo wa kusaidia au wa kuangusha.
So what does the Lord say here?
Bwana yosema nini hapa?
He sends a prophet to the king
Anamtuma yule nabii kwa mfalme
to take a prophetic counsel
aweze kupeleka ushauri wa kinabii ya kwamba tizama,
that, look, you are not supposed to go with another team.
Wewe haupasi kwenda na kundi nyingine.
You as a mortal man, filled with pride, you are not supposed to do against the Lord.
Wewe mtu wa kufa ambao umejawa na kiburi, haupaswi kufanya dhidi ya Mungu.
So that now he tells them,
Na hivyo basi anawaeleza, ikiwa utaenda na wao mtashindwa, lakini mtumaini Mungu
if you go with them, you'll be defeated. But trust in the Lord, and these things will be good for you.
na hivi vitu vitafanyika mema kwako.
I want us to think of this.
Nataka tuwazie hii.
We are prophets in our midst.
Sisi tunao manabii miongoni mwetu,
The two mightiest, mightiest prophets of the Lord.
manabii wawili wakuu sana wake Bwana.
Anytime they have been given message by the Lord God Almighty,
Wakati wowote wanapewa ujumbe na Mungu mkuu mwenyezi, mara mingi watakuja wakaweza kupeana ujumbe,
they will usually come and deliver the message, whatever form it is.
haijalishi ni hali gani.
Because God Almighty, He has loved man so much that He wants to warn him before.
Manake Mungu mwenyezi amempenda mwanadamu sana, anataka kumuonya kabla, anataka kumpa ushauri.
He wants to give him counsel. He does not want man to be filled with pride.
Hataki mwanadamu akajawe na kiburi.
So that is what the prophet of the Lord did.
Hiki ndicho nabii wa Bwana alichofanya.
And when you look at verse 10, you will find that the king obeyed.
Ukitazama mstari wa 10 utampata mfalme aliweza kutii,
And he left the soldiers from Israel.
akawaacha wale majeshi kutoka Israeli, na hata hivyo alikuwa amekodisha.
And of course, he had hired them. And you'll hear the king ask, what about the monies that I gave them?
Ungesikia mfalme akiuliza, na je, kuhusiana na pesa niliyowapa?
You will also see, even the soldiers went home grumbling.
Na pia utaona hata wale majeshi walienda nyumbani wakinungunika, wakalalamika.
They complained. Probably they wanted to fight.
Labda walitaka
They wanted to take the glory of the Lord.
kuchukua utukufu wa Bwana,
But that is not the case with our God Almighty who lives in heaven.
lakini hiyo sio hali yetu na Mungu mkuu mwenyezi aishie mbinguni.
So after the king obeyed the prophets of the Lord,
Baada ya mfalme kutii manabii wa Bwana,
when you read 11 to 12,
wakati unasoma 11 hadi 12
you will find that he was given victory by God.
utapata ya kwamba alipewa ushindi na Mungu mwenyezi
And he was massively blessed by God.
na alibarikiwa teletele naye Mungu.
That is the good times, the good years of King Amaziah.
Hizo ni nyakati mema, hizo ni miaka mazuri ya mfalme Amazia.
But look here.
Lakini tizama hapa,
Now things started to go south.
wakati vitu vilianza kwenda mrama, miaka mibaya
So the bad years, which were marred with idolatry,
ambao zilikuwa zimehusiana na kuabudu sanamu, kushindwa na pia uharibifu.
defeat, and destruction. So let us look at verse 14.
Wacha tutazame mstari wa 14.
And during your own free time,
Wakati wako mwenyewe
you read 2 Kings
utasoma Wafalme wa Pili
14 to 120,
mlango wa 14 1 hadi 20
so that you'll see much of King Amaziah.
ili uweze kuona zaidi ya mfalme Amazia.
So, what does verse 14 tell us?
Mstari wa 14 inatuambia nini?
We are reading 2 Chronicles
Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 25,
chapter 25, and now we want to read verse 14.
na sasa nataka tusome mstari wa 14.
So, when Amaziah returned from slaughtering the Edomites, he brought back the gods of the people of Seir. He set them up as his own gods, bowed down to them, and burned sacrifices to them.
Amazia aliporudi kutoka kuwachinja Waedomu, alileta pia kutoka huko miungu ya watu wa Seiri, akaisimamisha kama miungu yake mwenyewe, akaisujudia na kuitolea kafara za kuteketezwa.
You see now.
Waona sasa?
Now, the Lord God Almighty walks before King Amaziah and Judah
Sasa Bwana Mungu mkuu mwenyezi anatembea mbele ya mfalme Amazia na Yuda, waende kupigana na Waedomu
to go and fight the Edomites who lived in a place called Seir.
wakiishi mahali inaitwa Seiri.
And now he has been given, he has defeated them, so he has been given victory.
Alikuwa amewashinda, akapewa ushindi.
And look what the king does.
Alafu tazama kile ambacho mfalme anafanya.
He has gone with the Yahweh, who is the winner of every battle.
Ameenda na Yahweh ambaye ni mshindi wa vita yote.
He has given him victory.
Amempatia ushindi, amembariki,
He has blessed him. And now he's carrying the gods of the Edomites.
na sasa anabeba miungu ya Waedomu.
And he tells them, look, I'm bowing to you,
Anawaeleza, tazama, mimi ninawasujudia
the Baal gods of Edomites.
wale miungu wa Edomu.
But the Edomites were defeated.
Lakini Waedomu si walishindwa?
Why could that God of theirs
Kwa nini? Na mbona huyo Mungu wao,
help them to defeat
mbona Mungu wao hakuwasaidia kuwashinda, kushinda Yuda?
Judah? But because of foolishness of man,
Lakini kwa sababu ya upumbavu wake mwanadamu,
now if he sees as if he's more above the Lord,
sasa anajiona ni kana kwamba yuko juu ya Mungu ambaye amempatia ufalme.
who has given him the kingship. So now why do you think a man can worship a God that has not helped him to win?
Kwa sababu gani unamwona mwanadamu anamwabudu yule miungu ambaye hajamsaidia kushinda?
We are saying here,
Unaona pale?
pride is danger.
Na basi kiburi kina hatari.
And we have said, let us brag it red.
Na tumesema wacha tuialamishe na alama nyekundu.
So it is not different from today's society,
Na sio tofauti kutokana na jumuiya ya sasa
which used to worship other gods.
ambao walikuwa wamezoea kuabudu miungu mingine.
You hear a person, when you did not have a job, you are here in the church, crying to the Lord, every time bringing a prayer request.
Unamsikia mtu wakati hakukuwa na kazi, uko hapa kanisani ukimlilia Mungu kila wakati, ukileta hitaji la maombi.
Even when the bishop is going to the headquarters,
Wakati askofu anaenda kwenye headquarters, unatuma hitaji ya maombi ya kazi.
you send your prayer request for job. Now you get the job.
Sasa unapata kazi.
And actually, after you get the job, you are blessed even to be a boss somewhere.
Na hata hivyo baada ya kupata kazi unawekwa kuwa mkubwa mahali fulani.
Now look at what we do as human beings.
Sasa tazama kile tunafanya kama wanadamu hata kwa ibada.
We go and worship our jobs. We go and worship the job that we have been given.
Sasa tunaanza kuabudu kazi tuliyopewa.
We forget the work of the Lord.
Tunasahau kazi ya Mungu.
The time we used to pray and to cry before the Lord.
Ile wakati tulikuwa tunaomba na kulia mbele za Mungu, sasa hatuna wakati kwa hiyo.
Now we don't have time for that. For that church.
Hakuna kwenda kanisani, hakuna kwa hiyo ibada.
For that service. Pride at the highest order.
Kiburi iko katika kilele.
So, when you look at verse 19,
Basi wakati unatazama mstari wa 19,
you'll find that King Amaziah,
utapata mfalme Amazia
through the pride that is in his heart,
kutokana na kiburi kilicho moyoni mwake.
he now talks with a lot of pride
Sasa anazungumza na majivuno mengi kwa mfalme Yoashi wa Israeli.
to King Joash of Israel. Now that he has defeated Edomites,
Sasa kwamba ameshinda Waedomu,
he thinks that it is his will
anafikiria kwamba ni mapenzi yake
that he will conquer all the others.
ya kwamba atashinda wao wote.
And therefore, when you read there, you'll find that
Ukisoma pale utapata ya kwamba
they are something called, they are talking of a thistle, they are talking of a cedar of Lebanon, and then it is something that is in Kiswahili kukenjeri.
wanazungumza kuhusu mshita, wanazungumza kuhusu kitu kama kukejeli.
So King Amaziah is campaigning against Israel.
Na mfalme Amazia anafanya vitu dhidi ya Israeli.
He tells them, come.
Anawaambia kujeni.
It's so blasphemous.
Yeye ni wa kudhihaki.
And you'll hear in verse 19,
Utasikia mstari wa 19.
King Joash tells Amaziah,
Mfalme Yehoashi akimwambia mfalme Amazia,
you say to yourself that you have defeated Edom.
wewe unajiambia ya kwamba umemshinda Edomu.
Then he tells Amaziah
Na kisha anamwambia Amazia,
that why does he want to fall? Or why is he looking for a fall?
kwa nini unataka kuanguka? Ama kwa nini unatazamia kuanguka?
This downfall, you want it, King Amaziah?
Hii mwanguko ambao unaipata kwa Amazia,
So let us just read there. We see what happened.
wacha tusome pale tuone kilichotendeka.
19.
Mstari wa 19,
That is verse, chapter 25, verse 19.
mlango wa 25 mstari wa 19.
So,
Basi
let us continue. 19, what does it say?
19 anasema nini?
You say to yourself that you have defeated Edom and now you are arrogant and proud. Just read that one.
Wewe unasema moyoni mwako kwamba umemshinda Edomu, nawe sasa unajigamba na kujivuna.
So now, because of time, we want to summarize.
Hivyo sasa,
I just want to go through it.
kwa sababu ya muda nataka kuiweka kwa muktasari.
So you will find that now King Amaziah wants to go and fight with Israel.
Sasa utapata mfalme Amazia anataka kwenda kupigana na Israeli.
And when he wants to go to fight with Israel,
Wakati anataka kwenda kupigana na Israeli,
the Lord God detests this.
Bwana Mungu anachukizwa na hii.
And therefore, he still sends a prophet,
Na sasa anamtuma bado nabii.
a God of second chance.
Mungu wa nafasi ya pili.
He sends a prophet with a prophetic message
Anamtuma nabii na ujumbe wa kinabii kwenda kumuonya mfalme,
to warn this king that don't go and fight Israel.
usiende ukapige Israeli.
And this is where you hear King Amaziah ask the prophet,
Na hapa ndipo unamsikia mfalme Amazia akimuuliza nabii,
have you made you to be a priest to pray for the king?
je, nimekufanya kuwa kuhani kuombea mfalme?
And when he says that, the prophet keeps silent.
Wakati ananena hivyo, nabii ananyamaza.
But because he has been sent by God, he continues.
Na kwa sababu ametumwa na Mungu anaendelea.
And he tells King Amaziah, surely when you go to fight, you will be defeated.
Anamwambia mfalme Amazia, wakati tu utaenda kupigana, hakika ukienda kupigana utashindwa.
He did not listen.
Yeye hakusikiza, akaenda akashindwa, akatekwa nyara,
And he went. So he was defeated, he was captured, and he was ultimately killed. He died.
na hapo hapo akauliwa.
So he lived a life of destitution.
Aliishi maisha ya upweke.
Being a king, he was honorless because he wanted to take honor from to him from whom it belongs.
Akiwa mfalme alikuwa hana heshima. Alitaka kuchukua heshima kwa yeye, kwa yule ambaye ilikuwa yake.
So now, blessed people,
Na hivyo basi watu wabarikiwa.
these years of Uzziah, they were blessed,
Hizi miaka ya Uzia zilikuwa zimebarikiwa, zilikuwa za kiungu
they were divine, and they were filled with fidelity.
na ilikuwa imejawa na ukweli.
But now, when it comes to us, as I summarize,
Lakini kitufikia kwetu, nikiweka kwa muktasari, hii kiburi,
this pride, you will go and read Matthew 7:21 to 23.
utasoma Mathayo mlango wa 7 21 hadi 23.
You will find the people whom Jesus was saying,
Utapata wale watu ambao Yesu alikuwa anasema toka mbali nami, manake sikufahamu.
away from me, for I do not know you. Because pride has filled man in the heart and we have refused to confess.
Kwa sababu kiburi kimemjaa mwanadamu katika moyo na umekataa kutubu.
Now, here in the church,
Na hapa kanisani
we are coming from families.
tunatoka kwenye jamaa.
How do you handle your family?
Je, unashughulikia vipi familia yako?
How is the communication in your family?
Na je, mawasiliano iko aje kwenye familia yako?
If you are the man of the family,
Ikiwa wewe ndio mume wenye familia,
if the role of that man is to provide,
kama kazi ya huyo mwanaume ni kutwalia,
when you are asked and you are told that there is no food,
wakati unaulizwa uambiwe kwamba hakuna chakula, wewe unashughulikiaje hiyo swala?
how do you handle that matter? Do you reply with a lot of pride that you tell the wife,
Je, utajibu na kiburi mingi ukimwambia mke,
I do not have money, go and look for a job like the other women?
mimi sina pesa, enda ukatafute kazi kama wanawake wengine?
Women have been endowed with jobs and their husbands do not have jobs.
Wanawake wengine wamepata kazi na waume wao hawana kazi.
So by design, you are the one to give money for food or any other provision.
Na basi kwenye huo mtindo wewe ndio unapaswa kupeana pesa ama utwalizi wa aina yoyote.
So around that responsibility, what do you do? All you tell your husband,
Katika hiyo jukumu unafanya nini? Ama unamjibu mume wako,
go out and look for a job like the other men.
uende ukatafute kazi kama wanaume wengine?
What about our children?
Na je, kuhusu watoto wetu?
How has pride worked in our lives?
Na je, kiburi imefanya kazi katika maisha yetu jinsi gani?
We know you are techno-savvy, technology.
Tunajua sasa kuna teknolojia.
When we mention AI, you are very much ahead of us.
Wakati tunataja AI uko mbele yetu.
Do you call us analogs or you help us to understand?
Je, unatuita watu wa kitambo ama unatusaidia kuelewa?
That is pride.
Hiyo ni kiburi.
What about the departments here in the church?
Na je, kuhusu zile idara hapa kanisani?
We have so many departments. We have ushers, we have worship, we have hospitality, men fellowship, women fellowship, And all the departments.
Tunazo idara nyingi, tunao ushemazi, tunao ushirika wa kina mama, wa kina ndugu na vidara vingine vingi.
Just as we summarize, because we'll not finish,
Nikiweka kwa ufupi kwa sababu hatutamaliza.
I want to ask us,
Nataka tujiulize,
even if you are an elder, you are a pastor, you are a technical team leader,
hata kama we ni mzee wa kanisa, we ni mchungaji, ama wewe ni yule kiongozi wa mitambo, ama uko kwenye hiyo kikundi cha mitambo, ama wale wenye social media, hata kwenye kikundi cha home fellowships.
or technical team, or social media, even home fellowships, I want to tell us this.
Nataka tujiambie hivi, kiburi
Pride makes us resist correction.
inatufanya tukatae kukosolewa.
It makes us compare ourselves with others.
Inatufanya tujisawazishe, tujilinganishe na wengine.
It makes us angry when we are overloaded,
Inatufanya tuwe na hasira wakati tumelemewa, wakati tumekosa kuheshimiwa.
when we are overlooked. It shows us lust,
Inatuonyesha tamaa,
such that we place our desires before the work of God.
ili ya kwamba tunaweka tamanio zetu kando na ile ya Mungu.
Pride tells us we don't need to repent.
Na kiburi inatuambia hatupaswi kuleta toba.
You are above rebuke.
Sisi tuko juu ya kukosolewa.
And I want to say this one sentence.
Nataka niseme hii sentensi moja.
I don't know whether we usually understand when the two mightiest prophets rebuke, even the interpretation, even the bishops. It is because the Lord God Almighty knows pride will take us to destruction.
Sijui kama mnaelewa kwa sababu gani manabii wakuu zaidi sana wa Bwana wanaweza kukemea maaskofu hata wakalimani. Ni kwa sababu kiburi kitatupeleka kwenye uangamizi.
Kiburi tells us, don't submit.
Kiburi inatueleza usiweze kutiisha, ukuwe mtu wa kujitetea wakati unakosolewa.
Be defensive when criticized. When criticized. It tells us to be boastful
Inatuambia tuwe wenye majivuno na kujigamba.
where we think we are the source of information.
Sisi tujifikiria kwamba sisi ndio chanzo cha kuleta ujumbe.
When we are successful, we are so boastful.
Wakati tumefanikiwa tunajigamba mno.
We don't want to help others.
Hatutaki kuwasaidia wengine.
Or when we help them, and we find that they have succeeded through the help that we have given them,
Wakati tunawasaidia tunaona ya kwamba wamefanikiwa kutokana na usaidizi tuliowapatia.
you will find us talking about, kama ingekuwa mimi.
Utawapata wakizungumza wakisema, if it were not for me.
That is pride in its purest order.
Hiyo ni kiburi katika hali yake ya kilele.
We want to be the center of attention.
Tunataka wenyewe tuwe watu wa kuangaliwa kama kiongozi wa idara,
As a leader of our department, as a boss, or maybe a director somewhere,
kama yule mkubwa ama mkurugenzi mahali fulani,
such that we are the wisdom.
hili ya kwamba tunaonekana wenye hekima, sisi ndio wa kweli.
We are the truth. Such that when people, maybe you have a committees, they meet when you are not in,
Wakati ile kamati yako anakutana wakati wewe haupo,
you trash them. What they discussed, you just trash it.
unaifutilia mbali kile ambacho walijadili, wewe unakuja unafutilia mbali.
And then you want what you have, or because of pride, you want that which is yours, that has come from you, to be the landmark.
Unataka ile ambayo imetoka kwako ndio iwe kilele, iwe kile ambacho kitatumika.
But I want to tell us that
Lakini nataka kutueleza,
you read the book of Luke 18:11 to 12.
utasoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 11 hadi 12, na utaona Wafarisayo
And you see the Pharisee who Jesus saw standing before the church.
ambao Yesu aliwaona wakisimama mbele ya kanisa kwa sababu ya kiburi,
And because of pride, he said he is not like,
akasema mimi sio kama yule,
I am pure, self-righteousness.
mimi ni msafi, kukuwa na uhaki wa kujihesabia.
He said that he always fasts every time.
Alisema kila wakati yeye anakuwa na saumu, anapeana fungu la 10.
He gives tithe. So in that standard, by that measure,
Katika hicho kiwango, kupitana na hiyo kipimo,
he is right to go to heaven.
yeye ako na haki ya kwenda mbinguni.
But in the contrast, look at the tax collector.
Lakini katika ile upande mwingine, mtazame mtoza ushuru.
This tax collector, he knew that he was a sinner.
Huyu mtoza ushuru alijua kwamba yeye ni mtenda dhambi,
And he bowed before the church, before the Lord.
akasujudu mbele ya kanisa na mbele zake Bwana.
He could not even look up.
Hangeweza hata kuinua macho juu, akagonga kifua chake, akaweza kukiri dhambi zake.
But he beat his chest and confessed his sin. And Jesus says, the tax collector Got into heaven.
Na Yesu anasema Ya kwamba yule mtoza ushuru akaingia mbinguni, lakini huyu mfarisayo ambaye alikuwa kujiinua, ambaye alijikweza mno, ambaye alikuwa kichwa ngumu, alielekea kwenye maangamizi.
Why this Pharisee who is so haughty, who elevates himself so much, who is so stiff-necked, he went to destruction. He went to destruction.
Alielekea kwenye maangamizi.
But now, I want to insist this.
Lakini sasa nataka kusisitiza hii.
Let us give God his glory.
Wacha tumpatie Mungu utukufu wake.
Honor and glory belongs to God.
Heshima na utukufu ni wake Mungu.
And next time when we get time,
Wakati mwingine tukipata muda
we look at our last point,
tutaangalia hoja yetu ya mwisho, jinsi ya kuua kiburi.
how to kill pride. And we should know that the exact opposite of pride is humility.
Na inapaswa tujue kwamba ile ukinyume kabisa ya kuwa na majivuno ni kuwa na unyenyekevu.
Humility is the God standard for a Christian.
Unyenyekevu ndiyo kiwango chake Mungu kwa Mkristo.
If you really want to go to heaven, if you really want to see the kingdom of God,
Ikiwa unataka kwenda mbinguni, ikiwa unataka kuwa na ufalme wa Mungu, we jaribu tu unyenyekevu.
try humility. Blessed people, I want to tell us this, that when you look at the Bible, even when you look at this contemporary time,
Watu wabarikiwa, nataka kutuambia, wakati utatazama Biblia, hata wakati unaangalia hii nyakati, yeyote ambaye alianza vizuri
anyone who started well and did not heed the footsteps of the Lord,
naye hakufuatilia nyayo zake Mungu, nyayo zake Yesu Kristo, ameanguka, ameanguka,
the footsteps of Jesus Christ, he has fallen, she has fallen, and there is no hope for that.
na hakuna tumaini kwa hiyo.
But the Lord God, our Father, has a second chance.
Lakini Bwana Mungu kuu mwenyezi baba yetu ako na nafasi ya pili.
He tells us, repent, confess your sin, and turn away from sin.
Anataka tu tutubu, ukakiri dhambi zako na ukageuke kutoka kwa Mungu.
Suppress, not even suppressing, remove pride in your life.
Sio hata kufinyilia chini, lakini ondoa kabisa kiburi kwenye maisha yako.
So we are saying, let honor, glory, authority, and power be unto the Lord.
Tunasema wacha heshima, utukufu, mamlaka na nguvu iwe kwake Bwana.
For me, I say, I choose humility.
Kwangu mimi nasema nachagua unyenyekevu.
What about you?
Na je kuhusu wewe?
Thank you so much.
Asante mno.